Alive by a friend who also attended the funeral. Samuel Machatha, who had been missing for 4 months, was believed to have died after a decomposing body was found in a coffee plantation, and the family members assumed the body was his and went ahead to bury it. But 2 days after the burial, a friend positively identified Samuel in Gikombaa market and took a video of him on the streets and took it to relatives who identified him. The family later realized they had buried the wrong body. Kabete OCPD Joseph Ongaya confirmed the incident and asked families to do proper identification of bodies to avert such situations.
Kũu mwaka aigĩrĩirwo moko mwaka-inĩ wa 204. Samuel Machatha wa Ngugi nĩ waigua Uhuru weterera.
Wiki iliyopita tulipata kuambiwa kuna maiti imepatikana pale kwa kichaka, na wakati watu walienda na familia kukakonfamiwa kijana wa nyumba hii anaitwa Sami Machatha ndio huyu ameaga, na OCS King'ero alikuja, tukafanya kama vile inatakikana na tukapatiwa mwili tukapeleka Gachie mochari, na hiyo mara moja tukaanza maombolezo hapa nyumbani na tukapanga mazishi yetu Jumanne iliyopita. Siku ya Jumamosi hii imepita tarehe 20 na ilikuwa tarehe 24, mimi nilikuwa hapa kwa M-Pesa, tulipata simu kutoka Gikomba kwa jamaa moja na ako na duka, biashara ya duka hapa, akatuambia ameona yule kijana tumesika. Na wakati tulimuuliza kama kweli anajua vile anasema, alituambia amehakikisha ni yeye, kama kweli si majini kama vile watu wanasemaga, akahakikisha ni yeye.
And further afield, the Moken are a nomadic seafaring tribe who have practiced free dive fishing for centuries.